Kwamba huko Masii, Machakos, hafla nyingine za kitaifa za uzinduzi huo zilifanywa katika kaunti nyingine kama Kajiado, Murang'a, Nyandarua, Kakamega na Mombasa.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga aliongoza uzinduzi huko Mombasa amewasuta watu wanaopinga mpango huo mpya wa kuwasajili Wakenya kupitia mfumo dijitali wa NIMS, akisisitiza kwamba ni mradi ambao ulifaa kuanzishwa miaka iliyopita.
Mfumo wa kidijitali wa usajilishaji wa vitambulisho umeanza rasmi eneo la Mombasa na ukanda wote wa Pwani baada ya kuzinduliwa rasmi na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, ambaye aliwataka Wakenya wote kujihusisha na zoezi hili. Wakati huo huo, Raila Odinga aliwasuta baadhi ya watu wanaopinga zoezi hili akisema kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba matakwa ya Wakenya yameweza kuangaziwa kupitia zoezi hili. Raila Odinga aliweza kusema haya baada ya kujisajilisha.
Nimejua wengine walikuwa hawajaelewa vizuri, kwa sababu wengine wamekimbia mahakamani, ati wanapinga. Mimi nauliza wanapinga nini? Dada mahakama nasema ati hiyo sio ni lazima, sijui nini. Ikiwa kama kungekuwa kitu ambayo inatakana iwe ni lazima ni hii.